الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار.
صلوا على أبي القاسم محمد الصلاة.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
في نصف شعبان الأغر قد شاع نور المنتظر، عن النبي خير البشر بوصيه ثاني عشر. لبيك لبيك يا مهدينا، لبيك لبيك يا مهدينا، لبيك لبيك يا مهدينا، لبيك لبيك يا مهدينا. في نصف شعبان الأغر قد شاع نور المنتظر، عن النبي خير البشر بوصيه ثاني عشر. لبيك لبيك يا مهدينا، لبيك لبيك يا مهدينا، لبيك لبيك يا مهدينا، لبيك لبيك يا مهدينا. صلوا على أبي القاسم محمد. لبيك يا مهدي،
لبيك يا مهدي،
لبيك يا مهدي،
لبيك يا مهدي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina langu naitwa Sheikh Bashir Ibn Said Ibn Rajab na ni shekhe katika taasisi ya Khatamul Anbiya. Na ndugu zangu, tumekuja katika safari yetu ya matembezi hapa Ngorongoro, na sasa hivi ninazungumza nanyi tuko Ngorongoro Crater chini kabisa huku. Safari hii ni kwa ajili ya kutembelea wanyama na kuwaona wanyama, ndege na vitu vingine Vilivyomo katika eneo hili la Ngorongoro kwa ujumla. Safari hii kwa hakika imefadhiliwa na taasisi ya Khatamul Anbiya Institution ambayo iko Arusha na Monduli, ikiongozwa na Alhaji Ghullamhussein Mukhtar. Kwa hiyo walimu wote wamejumuika naye kuja katika safari hii, na kwa hakika safari yetu ilikuwa ni nzuri sana. Kwa hakika tumeona wanyama mbalimbali, na kwa mafunzo vile vile ya dini tukufu ya Kiislamu inahamasisha watu kutembea na kuona katika athari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uumbaji wake. Pale Mungu aliposema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul siru fil ardi fandhuru kaifa badaa al-khalq, kwamba tembeeni katika ardhi na muangalie ni vipi Mwenyezi Mungu ameumba, vipi Mwenyezi Mungu ameanza uumbaji wake. Kwa hiyo ukiangalia katika eneo hili la Ngorongoro, kwa kweli kuna maajabu na ni mazingatio makubwa kwa mwanadamu yoyote. Safari sio kuja tu kwa ajili ya kuzunguka na kufanya nini, lakini ni mazingatio vile vile yanahitajika kumzingatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uumbaji wake ameumba vipi. Na kwa hakika kuna wanyama aina mbalimbali, jinsi wanavyoishi wanyama. Kuna wanyama wengine ni wakali, kuna wanyama wengine ni wapole, kuna ndege wa aina mbalimbali na vipi hao ndege wanaishi katika mazingira haya. Na ni elimu kubwa na ni mazingatio makubwa, na kwa hakika ni jambo jema, na tunahamasisha watu wengi kuja kutembelea katika eneo hili kwa sababu waweze kuona mazingira, waweze kuona wanyama, waweze kuona uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika bonde hili la Kreta ukoje.
Mkuu wa shule ya Khatamul Anbiya iliyopo Mti Mmoja katika wilaya ya Monduli, kata ya Sepeko. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuipongeza taasisi nzima ya Khatamul Anbiya chini ya mkurugenzi wetu Sheikh Haji Ghullamhussein Mukhtar kwa kutupa motisha ya kwenda kutembelea katika mbuga za wanyama. Leo tupo Kreta Ngorongoro, na haya yote yametokana na kuthamini juhudi za wafanyakazi wake ambao wamefanya vizuri katika kuwafundisha wanafunzi na kupata alama nzuri zaidi. Kwa hivyo mimi niseme kwamba tunatoa shukrani za dhati sana, lakini pia tumeona mengi sana, tumejifunza mengi sana na tutafikisha huko kwa wale ambao hawakubahatika kufika katika eneo hili, hasa kwa wanafunzi wetu waweze kujua yale ambayo tumekuja kujifunza huku. Tumeona wanyama wa aina nyingi sana, na hususan tumeona wanyama aina ya nyumbu ndio wako wengi sana hapa, pamoja na swala wa aina tofauti tofauti. Lakini pia tumeona aina za ndege ambao wametuvutia zaidi. Tumeona kuna ndege wanaitwa secretary birds. Ni ndege fulani ambao wako very smart, yani wako smart kama wale masecretary wanapokuwa. Kwa hiyo ile tumejifunza ni kitu kipya kwetu, na tumejifunza mengi sana ambayo tunaweza tukaenda kuwaelezea wanafunzi wetu wakajifunza zaidi na wenyewe wakahamasika pia kuja huku katika mbuga hii, kuja kuangalia wanyama na kuja kujifunza.
Mimi napenda kusema uongo. Sasa niambie ipi niache? Kamwambia aache nini? Zina. Akamwambia acha kusema uongo, kwa sababu ukiacha kusema uongo utakuja kujikutia huko vipi. Katika kusherehesha akasema kwamba ummul maas, dhambi kubwa sana ni kusema uongo. Yule bwana akawa ametoka sasa, nataka kwenda, anachagua ipi afanye. Akasema mimi kama si swali, nikiulizwa nitajibu nini? Nitamjibu nini Mungu? Akafikiria kingine, akataka kwenda kufanya mambo ambayo maasi. Sema lakini hii nikikamatwa nitapigwa viboko mpaka niuawe. Tatu, sema hii alishanasihi Mtume kwamba usiseme uongo. Kwa hivyo ummul maas ni uongo. Ukisema uongo utachukua moja, utachukua ya pili, utachukua ya tatu, utachukua ya nne. Akasema ni kama nyumba, ameeleza kama nyumba imefungwa mlango, ndani yake imeacha maasi ndani imejaa, lakini ufunguo wake ni nini? Uongo. Kwa hiyo ile ufunguo ukisema uongo unafungua ile mlango, Maasi yote yanajitokeza pale. Kwa hivyo ndugu zangu, mashaka zangu, najinasihi nafsi yangu, lakini nimesema kwamba kila mara tunasema tuwe wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe wa kweli, waaminifu, tuwe watu wema, tupendane. Na inatokeza vitu ambazo hazina msingi katika jambo jingine kwa ajili ya kwamba kutokuelewana au kutofahamiana. Lakini ni muhimu sana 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 ni kwamba mtu anajicontrol nafsi yake kwa mambo mengi sana, ili usimuuzi mwenzako akafanya kitu ambayo watu wakaona sasa mbona inafanyika hiki, lakini kwa sababu ametokeza mtu au ametokea jambo linafanya uharibu ile mahol. Ndugu zangu, ummul maas, mashekhe watu wanajua, na ndio inatupa shida kweli kweli. Leo kila mtu anakamata simu nyumbani. Jana shekhe pia aliongea katika Juma khutba pia, sema ukienda nyumbani pale fitna, kila mmoja akakaa hivi tu, macho yake itaingia message sasa hivi, mara mke wangu atachukua, mara mwanangu atachukua, mara binti yangu atachukua, ataona fikra mawazo tu. Muombe Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban atunusuru tuweze kuikaribisha mwezi wa Ramadhani, tuwe watu wema, tuwe wa kweli wa kweli wa kweli wa hakika, tuache mambo kudokoza dokoza maneno maneno madogo madogo. Ukisema uongo mdogo baadaye utasema wengine, utaongeza ongeza ongeza mpaka itakuwa uongo mkubwa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka khayra ma salaka ibaduka salihun wa na'udhu bika mimma ista'adha minhu ibaduka salihun. Allahumma ja'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bihaqi Muhammad wa ali tayyibin.
Wa fil akhirati hasana
آل محمد. اللهم لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه